Ndugu mini DerickMarton mwenyewe.
Asante, asante sana, ni furaha yangu kuwako mahala hapa kwa wakati huu.
Yes. Uko vizuri?
Naam, kabisa kabisa, namshukuru Mungu kabisa kabisa.
Uko poa eh? Miongoni mwa smartest guy in gospel.
Sio kweli bana, wako wengi, wako wengi, ni wengi sana.
Bro, yani unatisha yani brother.
Hakuna, hakuna.
Hebu unaweza ukatuambia mwanangu unatumia gharama kama kiasi gani hivi kwenye kuvaa? Manake vitu vyako sio vya kawaida. Unajua nilipitia kwenye Instagram page yako jana. Ah bro, unatisha sana.
Ndio.
Uko vizuri sana.
Unajua kuhusu mimi ni kwamba mimi nina duka la nguo.
Wow, una duka la nguo.
Na duka la nguo mimi
Mzee, inabidi ulipie hiyo kwa sababu tayari ni promo. Hiyo tayari ni promo.
na duka la nguo, kwa hiyo na kwa sasa hivi lina deal hasa na wanaume ama wakina baba ama vijana wa kiume, lakini hapo mbeleni ninatarajia kufungua pia ambalo litakuwa linawahusu wadada.
Wanaume, okay. Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi sana kupendeza, kuna pia tafsiri aina ya vitu ambavyo niko navyo kwenye biashara yangu.
Yes, exactly.
Yeah, kwa hiyo ni hii si kitu kama najipanga, ila tu imekuwa ni maisha yangu.
Unapendeza sana na hii haikuletei labda changamoto kidogo, kwa sababu watu wanaamini gospel ni ushamba.
Asante sana bro.
Wako watu ambao wanaamini kitu kama hicho.
Yeah, ni kweli.
In fact sio ushamba, lakini kuna mtu ukishaitwa mwimbaji ambaye unaimba nyimbo za Injili, kuna namna fulani unatakiwa uaddress labda mavitu mapana mapana na nini, lakini nikikucheki wewe bro, unafikiri hii haikuku affect katika muziki huu wa Injili?
Za Injili, yeah. Ni kweli. Zamani miaka ya nyuma kidogo ilikuwa inaleta shida, lakini kadri miaka inavyozidi kwenda, namshukuru Mungu watu wamekuwa na akili imepevuka zaidi kwamba Injili ya Yesu Kristo haikai kwenye mavazi, ila inakaa katika roho na nafsi na namna mtu ambavyo anaweza akafanya kitu chake na watu akapokea.
Yeah. Mavazi, exactly. Wow.
Kwa sasa hivi pia nimekuwa nikipokea request nyingi za watu wengi wakitaka pia niwavalishe wao, no. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Haijawahi kukuletea shida labda ulifika mahali umealikwa kwa ajili ya kuhudumu, alafu dressing style kidogo mchungaji au watu wa pale wakashtuka?
Yeah. Yes. Mwaka jana kuna sehemu nilienda, nina hifadhi hilo, lakini nilifika pale na suruali yangu na shati yangu nini, wakasema huyu ndo mtumishi mnamhitaji kuhudumu kwenye madhabahu yetu, huyu hapandi huyu, unaona?
Yes, yeah. Yes. Yeah. Sure.
Kwa hiyo vitu kama vile mwisho wa siku vinakuwa vina kudiscourage, lakini sasa huyu ndio DerickMarton ambaye Mungu amemuita.
Yeah, exactly. Exactly.
Leo hii ukisema DerickMarton avae suruali pana, makoti marefu, yale makoti ya kuzidi mpaka magoti, huyo sio DerickMarton.
Pana marefu.
Yaani huyu unayemuona huyu ndio Mungu aliyemuita huyu, yani huyu.
Ndo Derek. Yeah. Derek Martin. Yeah.
Na hata ile siku ya hilo tukio la nikaambiwa nisipande madhabahuni na nini, mimi nilikuwa mpole na wala sikuondoka, nilishiriki ibada kikamilifu mpaka mwisho.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo kwenye dakika 10 za mwisho ibada wakati inakaribia kuishia, wakasema sasa hebu yule kijana tuliomuita hebu naye aje walau ehe.
Vizuri, yes. Inaelekea kuisha. Yeah. Aje.
Sasa kitu kilichotokea ni kwamba ile ibada ilikuwa inaisha saa 6:30, lakini haikuisha saa 6:30 tena, kwa sababu zile dakika 10 zilibadilisha, tukatengeneza risali lingine lizima la kufanya huduma, kwa sababu Mungu alifanya kitu kikubwa sana kupitia dakika 10.
Yeah. Wow.
Walitaka tuendelee na zaidi ya lisali moja. Kwa hiyo ilikuwa ni massive sana.
Kwa hiyo nataka kuwaambia watu wasije wakakijaji kitabu na kwa cover la nje.
Kwa cover tu, muonekano wa kitabu huwa haimaanishi story.
Yeah.
Unajua kuna namna nyingi ambavyo hata siku hizi mtu akiangalia tu ana define maisha yako, lakini hakujui, haujui undani wako.
Yes, yeah. Hakujui. Oh, yeah, exactly.
Kwa hiyo tusiwe na macho ya kimiili ya kibinadamu sana, lakini tunahitaji uwezo wa Roho Mtakatifu mwenyewe.
Na mentality, yes, ya kibinadamu. Ndugu msikilizaji wa Bethel Radio, hayo ni maneno mazuri na matamu kabisa kutoka kwa huyu anaitwa DerickMarton, miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana. Nyimbo yake ya kwanza ni ya Sentence. Kabla hatujakwenda kuzungumzia habari za uimbaji, ni kama hazijakuwa kweupe sana, lakini inasemekana kuna uliwahi kupata ajali ya gari. Yeah.
Yeah, ni kweli.
Tutabanaishe kidogo hapa.
Yes, mwaka jana mwezi wa 9 tarehe 6 nilikuwa nimealikwa kwenye event ya rafiki yangu anaitwa PJ. PJ ni dada yake na Moze wa Soul International SMG, anafanyaga poetry yule dada.
Yeah. Exactly. Yeah.
So alikuwa ameanzisha, alikuwa anafanya event yake maeneo ya Mbezi.
Yeah, I know.
Yes, usiku ule nilifanya, I mean, kwa siku ile nilifanya movement zangu Za kawaida kabisa, za kawaida.
Za kawaida, yes. Yeah.
Kwa sababu ilikuwa ni Ijumaa na Jumamosi ndio nilikwenda kushoot video ya wimbo wa Nimehakikishwa.
Yeah, exactly.
Ilikuwa Jumamosi naenda kushoot video. Kwa hiyo ile Ijumaa, wakati niko nyumbani kwangu, kipindi hicho nakaa Kurasini.
Unakaa Kurasini. Sasa hivi unakaa wapi?
Yeah, sasa hivi nakaa Mbezi Beach, brother.
Wow. Tuishi umepanda viwango.
Bwana, afu hivi kwa hiyo watu wanasikia mtu anakaa Mbezi Beach yani. Alafu nimegundua ni kwa kawaida sana.
Kawaida sana eh.
Yaani kawaida sana.
Hilo unajua ukitaja Mbezi Beach unawashtua. Ukawa umemaliza zile mitikasi mitikasi yako.
Kwa hiyo zile mitikasi zangu na nini, kwa hiyo wakati najiandaa kwenda kwenye event, director ambaye nafanya naye kazi muda wote, Yotham Rioba, akaniambia bwana, tukutane mitaa ya Mlimani City, twende Sinza tukajaribu kufinalize baadhi ya vifaa na nini ili kesho tuingie kwenye set ya kushuti.
Yeah. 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 Exactly. Yeah.
Kwa hiyo mimi kweli nilikuwa nimefika, nimeonana na Yotham Rioba, tukaenda Sinza, tukafuatilia vifaa 1 2 3. Wakati huo PJ akawa amenipigia simu na ananiambia sasa bwana, huku unajua muda wako wewe wa kuimba ilibidi uimbe around saa 6 saa 7.
Yeah. Usiku hiyo au mchana?
Sasa usiku hiyo sasa.
Usiku ulikuwa ni mkesha kumbe.
Nilikuwa ni mkesha Ijumaa, uimbe saa 6 saa 7 hivi.
Okay. Yeah. Saa 7. Yeah.
Lakini kutokana na kuna namna tu watu wamelala, wameliwa hapa, program unaona sio kwa, tunakuomba sana kama if possible uwai ufanye saa 5 na baadaye tena saa 7 ufanye tena.
Oh, yeah. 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 Ufanye tena. Yes. Yeah.
Da, nikamwambia PJ, lakini hakuna basi, hani hakuna noma, hakuna shida, mimi nakuja.
Yeah, hakuna shida nitakuja. Yeah.
Kweli nimeachana na Yotham, nikampeleka karibia maeneo ya kwake, nikawa sasa naelekea kule Mbezi.
Yeah.
Nimefika pale, yani nimefika tu hata sikufanya mawili matatu, nikaingia kwenye madhabahu, tukahudumu, ilikuwa njema sana, yani ilikuwa ni njema.
Njema zaidi, yeah.
Ndugu zangu, rafiki zangu Bon Kings wakani support on stage, brother Joki Ponda akaja on stage, so it was massive, it was great.
Yeah. Back up, yeah. Yeah, kaja, yes. Yeah.
Baada ya kumaliza, nikajaribu kuulizia utaratibu ukoje, nikaambiwa tayari ratiba iko fixed, iko kwa siwezi na kurudi na saa 7.
Wewe, yani kwamba ile session ya pili ulikuwa unaizungumzia utakiwa tena kuifanya. Yeah.
Nikasema basi yote ni mema kwa sababu nimeshafanya na ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, basi haina shida.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nikawa ninaomba tu ridhaa sasa ya kuelekea, kwa sababu kesho nilikuwa na
Ya kuondoka. Ulikuwa unafanya hiyo video. Yeah.
Lakini wakati huo sasa kama ifika ndugu yangu Pastor Sam Gripper anaendesha huduma ya Total Transformation.
Gripper. Total transformation, yeah.
Kwa hiyo Sam alikuwa na hudumu pale, na Sam unajua ni mchungaji ambaye anatembea na kundi kubwa sana la watu. Popote anapoenda timu ya Total Transformation huwa anatembea naye.
Exactly. Yeah, anatembea naye.
Kwa hiyo walikuja wengi, lakini usafiri walikuwa nao walikuwa na magari mawili tu, na ukiangalia ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo nikasema si mbaya kama nitawasubiri mpaka wao wamalize, then baadhi yao, kwa sababu nilikuwa peke yangu, baadhi yao niko na usafiri, baadhi yao ni wachukue alafu ndio niende nao.
Malize. Ulikuwa uko peke yako. Na ulikuwa uko na usafiri. Exactly, yeah. Uende nao. Yeah.
Kwa hiyo kweli mpaka around saa 10 kasoro wamekuwa wamemaliza na nini, kote tunapakiana pale na kuna kina Sam Gripper, wengine walienda huku kwenye gari yangu nilikuwa na watu watano ya mabinti wote.
Ukawa umemaliza. Yeah. Na ulikuwa una drive mwenyewe.
Yeah.
Mtumishi wa Mungu akakupa mabinti watupu wote watano.
Kwa hiyo wakati tunaondoka sasa, tunatoka pale katika viwanja vya ule mkusanyiko, tunaelekea majumbani.
Kusanyiko. Na hiyo ilifanyikia wapi?
Hii bana ilifanyikia kwenye kanisa la Pastor Bombi Johnson, Glory House.
Ah, Bombi Johnson kule Glory House. Kipindi hiko bado yupo kule Glory House.
Yes.
Exactly, yeah.
Yeah, pale Glory House. Kwa hiyo wakati tunatoka pale tunaelekea majumbani na Kurasini, kwa kuna watu ambao walikuwa wanataka niwapitishe wengine Morocco.
Yeah. Morocco.
Yes, kwa hiyo tuko pale Tanki Bovu sasa kwenye kile kimlima kile pale bwana, yani suddenly hata kitu kilichotokea, yani mpaka kesho ukiniuliza ni nini nitakwambia ni Mungu.
Yes, yeah. Kimlima kile. Yeah. Ni Mungu mwenyewe. Yes.
Yani ni Mungu mwenyewe ndo alitaka tu iwe hivyo, yani iwe hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni ajali kubwa na ndio mara yangu ya kwanza, yani kubwa kiasi kile.
Kwanza kupata ajali. Yeah.
Unajua kuna zile ajali ndogo za kawaida, mara sijui bodaboda imefanya hivi imekugusa kidogo, lakini kwa ajali kubwa ya kubimbirika zaidi ya mara 5 na gari,
Yeah. Ajali za kawaida kawaida hapa na pale. Yeah. Yeah. Na gari. Sasa kipindi hiko ndani ya gari sio kwamba ulikuwa uko peke yako, ulikuwa na wale mabinti watano.
huwa ni mabinti watano. Wakati tunabimbirika mara ya kwanza, dada ambaye alikuwa amekaa pembeni yangu anasema asante Yesu, asante Yesu.
Asante Yesu.
Namsikiliza, namsikia, lakini kitu ambacho kilikuwa kimeniacha wazi ni kwamba tukio lile linatokea, wengi wao huwa wanasema akili zao zinaruka hivi, ila mimi akili yangu ilikuwa iko pale na ninaelewa nini kinatokea.
Yeah. Zinaluka, yeah. Yes. Nini kinaendelea?
Na Licha ya kuelewa nini kinatokea, moyo wangu ulikuwa unatabasamu kiasi yani ambacho sijui, yani nilikuwa ninacheka, yani tunabimbilika, lakini moyoni ninacheka kiasi kwamba hata yani sielewi kwamba naenda kudondokea wapi, sielewi nini kinatokea, lakini moyoni nacheka.
Si. Yeah. Yeah. Cheka. Wapi?
Kwa hiyo tukabimbilika mara ya kwanza, ya pili, mara ya tatu, kama upande kwa magari yanatokea Mwenge sasa kuja Tegeta.
Yeah. Mara ya pili, tatu. Yes. Tegeta ya.
Mara ya nne, mara ya tano gari ko kichwa, amini matairi yakawa juu, kule mwingine ukawa chini, si tuko ndani.
Tano.
Sikuona kitu, nilichokuwa nakiona niona tu mwanga mweupe sana. Yaani hizi ni moment ambazo sitakuja kusahau maishani mwangu.
Sawa maishani mwako.
Niona mwanga mweupe sana, yani mwanga mweupe sana na nguvu inaniambia pita.
Yeah, mweupe sana. Pita.
Yaani wewe pita. Sijui ilikuwa ni mlango, ilikuwa ni kioo cha mbele, ilikuwa dirisha, ilikuwa nini, lakini tu kwamba tu nguvu ilikuwa inaniambia pita hapa.
Waje ngo dirisha. Lakini ukapita. Pita baba. Yeah.
Basi mimi nikapita. Nilipopita baadaye naanza kurecall kwenye gari, sikuwa peke yangu, nilikuwa na watu. Au watu wana hali gani? Kwa bahati mbaya tulipoteza mwenzetu mmoja.
We.
Kitu ambacho
Mungu amlaze mahali pema peponi.
kitu ambacho wengi wao hawatamanigi niseme, lakini kwangu ni ushuhuda.
Sema ushuhuda ya ushuhuda.
Kwangu ni ushuhuda. Kwangu ni ushuhuda, na lipo jambo ambalo naliandaa mimi kwa ajili ya wimbo wa shukurani ambao utahusisha tukio kwa gari namna lilivyokuwa na namna ambavyo gari limekuwa kipindi cha ajali.
Naliandaa kwa ajili ya wow. Ulivyokuwa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wewe ulitoka ukiwa una majeraha na vitu kama hivyo?
mimi nilitoka nikiwa nimevunjika mkono, niliwekwa ogo, na wakati huo tulikuwa tuna maandalizi ya kwenda kwenye Amani Worship Experience Tour.
Mkono? Yeah. Yeah.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ukasitisha.
ndo mshangae Mungu alivyokuwa wa ajabu. Tour kuanzia mwanzo mpaka mwisho DerickMarton yupo.
Mwisho.
Na sina ile armband. Ndo sikilize namna Mungu alivyokuwa wa ajabu. Kati ndo kwenye ajali na nini, baada ya siku moja mbili tatu nimepelekwa hospitali, nimerudi nyumbani, nimefungwa ogo, naambiwa nikae na ile ogo miezi mitatu. Wakati huo nilishalipa zile payments kwa sababu Jumamosi yake ilibidi nifanye video.
Yeah.
Mimi nikasema, Mungu, kama ni kweli wewe ulipanga mimi nipate ajali na ukamua mimi niendelee kuishi, basi hili ogo, hii armband sio ya kwangu.
Yeah, sio ya kwangu. Yeah.
Hii ingekuwa ya kwangu basi ungenimaliza usiku ule ule.
Ule, yes.
Lakini kwa kuwa hii sio ya kwangu, mimi ninaitoa.
Yeah.
Na kwa lolote litakalotokea litokee.
Unatokea. Yeah.
La kunipata linipate. Waswahili siku hizi wanasema mwana kulifind mwana kuliget.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lolote litakalo kuja mimi lije.
Yeah. Exactly. Yeah. Yeah.
Nikamuita pacha wangu hapa Doto, bwana naomba unisaidie kutoa. Doto alishtuka sana. Yaani hata wiki bado wewe unasema tutoe.
Bado unataka tutoe inakuwaje?
Mimi nikamwambia tu bwana naomba tumsaidie kufanya kulitoa. Kweli tukahangaika, japokuwa nyumbani mama alisema, baba aliongea kwa unatoa, sio yani.
Yeah. Alisema sana, yeah.
Nikasema tu baba, hii kitu kama kweli mimi ndio nilikuwa nimeambiwa mimi hii nivae, basi natoa na matukio yanipate.
Yeah. Yanipate. Yeah.
Nimetoa lile ogo, kadri nilivyozidi kuwa nalitoa na tulie na nyosha mkono, ndivyo ambavyo naona uzima unavyozidi kuongezeka katika mkono wangu na nguvu zaidi ya vile ambavyo mkono ulivyokuwa.
Mkono unazidi kuwa smart. Yeah. Nguvu. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mpaka naingia mtaani watu wanasikia tu ulipata ajali umefungwa ogo, lakini wanakuona mtu ni mzima.
Yeah. Uko vizuri, mzima kabisa.
Naaga nyumbani, narudi nyumbani kwangu Kurasini, watu hawaamini kwamba pengine labda niliokaa nyumbani ninaenda kwenye Amani Worship na po amini.
Nyumbani kwako. Yeah.
Po anasema da, yani mzee mkono umerudi kuwa mzima.
Amini.
Kwa hiyo yote kwa yote ninarudisha utukufu kwa Mungu, na ndio maana kuna wimbo ambao tunaendelea umeshakamilika, lakini tupo katika shooting ambao utaonyesha matokeo mazima ya series hii ambayo ilitokea.
Utukufu kwa Mungu. Yeah. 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 Matukio mazima. Oh, okay.
Yeah.
Ndio hizi video mbili ambazo unatamani kwenda kwa no.
Hapana, hiyo yenyewe ni ya tatu.
Hiyo ni project nyingine ya tatu.
Ni ya tatu. Yeah. Hizi mbili ambazo nataka nizitoe zenyewe kwa 80% hivi zimeshakamilika kabisa.
Zimekaa ziko poa vizuri kabisa.
Kabisa kabisa.
Wasikilizaji wa Bethel Radio, huyo ni DerickMarton, alikuwa akitujuza ajali ambayo aliwahi kukutana nayo katika pirika pirika za kuendelea kumtumikia Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo basi nafikiri hii ilikupelekea moja kwa moja Derick kutuambia kwamba kuna controller ambaye anaweza aka control vitu.
Hiyo ilinipelekea kufanya ile nimehakikishwa. Yeah, ile kwa sababu ndio video ambayo nilikwenda kushoot.
Nimehakikishwa. Yeah.
Kwa hiyo nikasema bwana, sijui ni nini lakini mimi nimehakikishwa.
Okay. Nimehakikishwa. Oh bro, ukapata na wimbo pale pale.
Yaani nikasema I am verified kabisa.
Yes. Basi ngoja tuende tukausikilize wimbo Nimehakikishwa, then we shall be back.
Okay.
Yeah. Tunarudi tena hapa kwa ajili ya kuendelea mazungumzo yetu mazuri kabisa pamoja na DerickMarton. Ndio mtumishi wa Mungu Derick.
Naam.
Sasa Unasoma mzee?
Yeah, bado niko shule.
Uko skuli, unafanya nini labda na nini na vitu kama hivyo?
Yeah, niko TIA pale Tanzania Institute of Accountants Kurasini. Niko mwaka wa pili.
Yes.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya masomo yangu, nachukua Business Administration ya BBA.
Business administration.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya elimu.
Yeah. How did you manage? Unawezaje kumanage skuli, mziki, alafu kwa mfano biashara?
Biashara. Yes, unajua eh?
Yeah. Mambo mengi.
Unajua kuhusu mimi kwamba Derick hafanyi mziki peke yake na hafanyi biashara peke yake. Mimi ni multi talented fulani hivi. Yaani leo unaweza kuona Derick anafanya hiki, kesho kutwa Derick utamuona yuko pale. Kwa hiyo vyote huwa nasemaga kwa kuwa ulinipa basi unanipa na akili ya kuifanya.
Unavifanya. Yeah.
Kwa kuwa umetaka Derick awe hivi, awe hivi, awe hivi, basi utanipa akili ya kuviishi. Kitu ambacho mimi huwa ninamsihi sana Mungu ni anipe nidhamu, discipline kwa kila kimoja.
Yeah.
Nikiwa kwenye mziki, nikiwa kwenye huduma, yani nitumikie huduma kwa heshima na kwa nguvu zangu zote.
Yes. Huduma.
Na nikiwa darasani basi nifanye ya shule kwa akili zangu zote.
Yeah. Zangu zote. Yeah.
Nikiwa kwenye chochote kile biashara yangu basi nifanye biashara yangu kwa akili, yani kwa sijui kama naeleweka. Yani muda ambao natakiwa kuwako huku huwezi kukuta huo muda natumia kwenye biashara nyingine.
Unaeleweka.
Muda wa shule huu ni muda wa shule.
Ah, okay. Shule.
Muda wa kwenda kutumika studio, muda natakiwa kwenye huduma sehemu, muda wa kwenda kwenye biashara.
Kutumika. Kufanya.
Yeah. Kwa hiyo ukiishi kwa discipline hiyo ni rahisi sana kucontrol yote, hata yakiwa 100 au 200.
Okay. Okay.
Yeah.
Haijawahi kutokea labda kwa sababu hiyo basi labda upande fulani ukawa unafanya vizuri sana kuliko upande mwingine?
Yeah, kuna kipindi upande wa muziki nilikuwa nafanya vizuri kuliko upande wa shule.
Yeah.
Siwezi kuwa muongo.
Ikawaje? Yeah, ikawaje?
Siwezi kuwa muongo. Upande wa muziki nilikuwa nafanya vizuri sana kuhusu, I mean zaidi kuhusu shule.
Vizuri sana. Yeah. Yeah.
Lakini hiki ni kitu ambacho nadhani kama tutakiongea leo tutakiongea baadaye, yani kwenye off camera.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu tutakiongea kwenye off camera, kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu.
Kwa nini usituambie hapa?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sitaki kujisifu ama sitaki ulio ambao unanitazama sasa hivi ufanye hichi ama ambao unanisikiliza ufanye hiki.
Yeah.
Kuna kipindi nilikuwa na miss test 1 ama test 2. Sio final, test 1 ama test 2.
It's two.
Lakini cha ajabu ni kwamba nikirudi sasa nakuta sio kwamba sina sap, nakuta tu kwamba hata ile test yenyewe imeshajazwa. Yaani test yenyewe inaonekana umeingia na umefanya na imejazwa.
Yes, umefanya. Yeah.
Kwa hiyo nikagundua kumbe, aha, ukimheshimu Mungu na ukifanya mambo ya Mungu, Mungu anashuka anafanya mambo yako.
Anafanya vitu vyake.
Yes, yani kwenye hilo yani hilo mimi nimeshauri tu, yani hilo usijaribu yani.
Ila hiyo asijaribu mtu yeyote jamani. Yes. Sawa sawa. Sawa sawa. Okay. Tunazungumzia kuanzia kwenye sentensi, tunakuja kwenye controller, tunakuja ku umenizunguka na kuamini, nimehakikishwa mpaka kwenye peke yako.
Ndio.
Yeah. Na inaonekana kwamba kuna labels tofauti tofauti zimeweza kufanya. Ulianza na Push Up, baadaye ikaja Gripper Music, baadaye nimeona the last one ya peke yako, nimeona kama kuna Chosen Record humo ndani na vitu kama hivyo.
Gripper Music, yes. Yes, Chosen Records ni kaka yangu, MD wangu, rafiki yangu, mentor Sam Alfred Mboya.
Yeah. Yeah. Okay.
Yes, yeye ndo amefanya Umenizunguka, amefanya pia Peke Yako na hizi ambazo tunatarajia kuzitoa hapa.
Yeah. Zinazotajwa kuzitoa. Nafikiri hizo tutazizungumzia. Sasa swali langu kubwa hapa ni kwamba vipi, mbona unaonekana kama unalukaluka sana, yani kwamba from Push Up, Gripper, I mean Gripper Music, na sasa hivi tu, kwa sababu kipindi uko Push Up na Gripper Music ni kana kwamba ulikuwa uko chini ya lebo, lakini sasa hivi ni kama haupo kwenye lebo kabisa.
Yeah. Yeah. Kabisa. Yeah, kabisa.
Unafikiri nini labda kipo hapa katikati?
Kikubwa kwanza hakuna kitu kizuri kama kuyafahamu mazingira ya ukiwa ndani ya lebo na ukiwa nje ya lebo.
Nje ya lebo? Yeah.
Nimejifunza mengi ukiwa ndani ya lebo na ukiwa nje ya lebo. In fact sasa hivi Derick nina lebo yangu mwenyewe, kitu ambacho
Watu wengi hatukifahamu. Hebu tutabanaishe, tupe huo utamu wa lebo ya DerickMarton Management.
Derick sasa hivi nina lebo yangu mwenyewe inaitwa DerickMarton Chamber of Excel.
Yeah. DerickMarton Chamber of Excel.
Marton Chamber of X. Yeah. Kwa hiyo sasa hivi ninafanya kazi ndani ya lebo yangu mwenyewe na ambayo ndio inasimamia shughuli zangu.
Mwenyewe, okay. Kwa hiyo wewe ndo manager, wewe you are everything yani.
Mimi ndio kila kitu, lakini kwa sasa hivi
Wewe ndo secretary, wewe
Chamber of Excel imeanza kuwa na mgawanyiko wa kazi. Kuna vitu ambavyo mimi sivifanyi, nabaki kuwa tu kama CEO fulani hivi.
Okay. Wanafanya wengine. Yes. Sasa mimi nikulete bado hujanijibu swali langu.
Gripa Music, Push Up, what's happened? Nini kilitokea? Je, kuna ugomvi ulitokea au ilikuwaje mpaka ukashift? Kwa sababu tunamuona bado Kelvin yuko kule.
Yeah.
Yeah.
Unajua naweza nikasema Push Up ilikuwa ya kwanza, na wote ambao wanaendesha Gripa Music pia walikuwa viongozi wa Push Up, wengi wengi wanafahamu.
What's happened? Push Up, yeah.
Na baadaye kutokana tu na, siwezi kusema kwamba mkanganyiko, unajua sisi watu ambao tunamtumikia Yesu Kristo hatunaga mikanganyiko.
Yeah. Hakuna mkanganyiko. Yeah.
Kwa tu baadaye tu ni wakati ulifika yani kwamba Gripa Music ijiendeshe yenyewe, na namshukuru Mungu kwa namna ambavyo alikuwa amenipatia watu wa Gripa Music.
Ulifika. Ijiendeshe yenyewe. Yeah. Music.
Kaka yangu Emmanuel Gripa amenisaidia sana kunionyesha kwamba njia ni hii, hii na hii. Kwa baadaye Ima kama baba na mimi kama mtoto ndani ya nyumba, inapofika wakati unakuwa basi mtoto unaenda ndio maana sisi kwetu huku bwana kunaga timu, bwana yule timu Gripa yule au yani wala hakuna.
Yeah. Mtoto. Ukakua. Ukaamua kuchepuka. Yeah. Wala yule timu poa hakuna.
Ndio maana nina wimbo peke yako, gitaa hilo ni Emmanuel Gripa.
Amepiga.
Hivi imagine ingekuwa labda tuko upande wa pili, wewe unategemea mtu angeweza kuja, lakini kaka Ima, nina idea fulani, hebu isikilize.
Yes, that's true. Very true. Very true. Yeah.
Ah, Derrick hiyo hapana. Ah, sasa hiyo ndio yenyewe.
Hiyo hapana.
Mimi naenda kupiga, naambia bro, nina wimbo nataka ukanipigie gitaa.
Yenyewe.
Ima sasa sikia Derrick, twende Alhamisi saa 3 asubuhi. Unakuta saa 3 asubuhi, saa 2 Ima ndo anakupigia simu.
Yeah.
Oya oya oya. Twende twende.
Twenzetu, yeah.
Hivi tungekuwa watu wa upande wa pili, sidhani kama hayo yangewezekana.
Pili ingekuwaje? Asingeweza kutokea. Yeah.
Kwa hiyo ni vile tu kwamba tayari wakati ulikuwa umeshafika, nimeshakuwa nina uwezo walau kidogo, kwa sababu sio sana, kidogo.
Kidogo, yeah.
Yaani kuna sehemu nafiaga nashindwa, narudi tena Ima, inakuwaje?
Inakuwaje?
Mujua ukie, inakuwaje?
Inakuwaje? Sawa sawa.
Bwana hapa fanya hivi, 1 2 3, hapa unafanya hivi.
Hivi 1 2 3 4. Okay. Tukizungumzia kuna kitu kinaitwa Kinondoni Star Search. Sijui unakifahamu.
Kabisa.
Unakifahamu vizuri. Na watu wengi tumekuja kupitia kwenye sentensi. Kinondoni Star Search kuna kitu gani hapo kwenye Kinondoni Star Search?
Kinondoni Star Search ilikuwa ni mashindano yalianzishwa na mkuu wa mkoa, wakati huo alikuwa ni mkuu wa wilaya Mheshimiwa Paul Makonda, na ilikuwa yana lengo ya kuibua vijana mbalimbali katika wilaya hasa ya Kinondoni.
Yeah.
Unajua yale mashindano hayakuhusisha wilaya ya Temeke wala Ilala, yalikuwa tu yanahusisha vijana wa Kinondoni kwa sababu alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni.
Kinondoni. Kinondoni. Wa wilaya ya Kinondoni. Yeah.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa nafasi aliyonipa kipindi kile, though iliibuaga maswali kwa sababu kwenye yale mashindano sikuwa naruhusiwa kufanya kitu kingine tofauti zaidi ya secular.
Yeah. Oh, kwa hiyo ukafanya secular, mtumishi wa Mungu.
Yani kwenye kipindi
Nataka unipe freestyle ya wimbo ulioimba pale mtumishi.
kwa sababu kipindi kile naweza nikasema pia tunajua tunapozungumzia miaka 5 iliyopita,
Oh, hallelujah. Yeah.
kuna changamoto nyingi hapa na pale. Miaka 5 iliyopita sina mentor mtu akuniambia nini unatakiwa kufanya. Miaka 5 iliyopita sijui maana halisi ya msalaba. Unajua hata katika vile vile vijana vijana zile huku naambiwa sasa unaimba vizuri, huku ukija huku Bongo Flava sisi 1 2 3.
Yeah. Yeah.
Sijui kama unanielewa.
Yeah, nakuelewa.
Yeah, lakini baada ya pale mmoja akasema no, mimi wito wangu ni kumtumikia Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Kwa hiyo yote ninayofanya haya huku upande wa pili, unajua ngoja nikwambie kitu brother Mfinanga, kitu ambacho nimejifunza katika maisha yangu.
Yeah. Yeah.
Sisi watu ambao tumeokoka tunamfahamu Yesu, tunayaimba maisha na tunayaishi maisha.
Yeah, exactly. Yeah.
Ndio maana hata tutakapokuja kulala katika umauti, kuna maisha yako mbele yetu sisi watu ambao tunamtumikia Mungu.
Sure. Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Sasa watu wa upande wa giza definitely hakuna maisha mbele ya.
Exactly, maana ya.
Sasa ni nani ambaye apende maisha bro?
Kila mtu anapenda maisha.
Kila mtu anapenda maisha.
Kwa hiyo unataka kuniambia Kinondoni Star Search ili kufanya ufahamike kwa sehemu 25 katika 120 25.
Yes, kwa asilimia kama 25. Naweza nikasema kama katika 100 kama 25 hivi.